Kanisa la Waadventista wa Sabato Sima ni kanisa linalopatikana katika mtaa wa Sima na lina miundombinu kama ifuatavyo. Kwanza tuna jengo la kusalia washiriki kama linavyoonekana hapo, lakini pia tuna kanisa la watoto ambalo na lenyewe tunaendelea kulikamilisha katika ujenzi wake. Lakini pia hii kanisa la Sima tumebarikiwa kuwa na kibweta kwa ajili ya kuendeshea mahubiri. Pia hii kanisa la Sima tumebarikiwa kuwa na nyumba ya mchungaji ambayo na yenyewe tunaendelea kuikamilisha. Lakini pia tunaendelea na ujenzi wa choo cha kisasa kama mnavyoona hapo. Lakini pia tunaendelea na kukamilisha ujenzi wa uzio. Hili ni kanisa la Sima linalopatikana mtaa wa Sima, Bariadi, Simiyu. Katika taarifa yangu imegawanyika katika vipengele tofauti tofauti. Nitaanza na kipengele cha kwanza ambacho nitakuwa nazungumzia idadi ya washiriki. Tulifunga kambi la mwaka jana, mwaka 2019, tukiwa na jumla ya washiriki 1104. Kutoka mwaka jana 2019 kuja mwaka huu 2020, kuna shughuli mbalimbali ambazo zilizofanyika kwa ajili ya kupata washiriki wapya, nao ni kama ifuatavyo. Washiriki walioingia kanisani kwa njia ya ubatizo walikuwa ni washiriki ambao walikuwa ni 30. Lakini pia washiriki ambao waliingia kwa idadi ya amini kwa barua walikuwa ni washiriki 6. Lakini pia kanisa liliweza kuondoa washiriki wengine kwa njia mbalimbali kama zifuatazo. Njia ya kwanza ni washiriki ambao waliweza kutoka kwa njia ya barua. Washiriki waliotoka kwa njia ya barua walikuwa ni washiriki 16. Lakini pia kuna washiriki ambao walitoka kanisani kwa njia ya kuasi. Mshiriki aliyetoka kwa njia ya kuasi alikuwa ni mshiriki mmoja tu. Lakini pia kuna washiriki ambao walitoka kanisani kwa njia ya umauti. Washiriki waliotoka kwa njia ya umauti walikuwa ni washiriki watatu. Hadi sasa kanisa la Waadventista Sima SDA lina jumla ya washiriki 1120. Hawa ndio waliopo katika kitabu cha ushirika cha kanisa la Sima. Hicho ni kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili ni matoleo. Jumla ya zaka zote zilikuwa ni 22,601,490. Maendeleo ya conference.